Na nipende kuwajulisha kwamba jana Barbara alinipigia simu na kesho tutaongea na Jumatano ijayo tutakutana ili kuwa na mwendelezo mzuri alipoishia yeye. Na mjue kabisa Barbara hajaondoka kabisa, Barbara yupo. Lakini kwa namna ya kipekee ningependa kuishukuru board ambayo kwa kweli yenyewe imekuwa na imani kubwa na mimi nayo na kwa kuniteua. Nashukuru sana. Mwekezaji Mo ambaye pia nilipata fursa ya kuongea naye, mkuu wa mkoa amezungumza, board chairman amezungumza, commitment yake, yani kujitoa kwake kwa timu hii hakuna maswali, na ningeomba tumpigie makofi tena. Kimsingi tuko pamoja. Sasa hatua ni watu na watu ni sisi. La kwanza, sisi ni Simba tunaoamini kwenye nguvu moja, ushirikiano, mwelekeo mmoja na malengo yaliyo bora sana. Lakini niwaeleze, nyinyi ndio roho ya Simba. Nyinyi ni roho ya Simba, sio moyo. Nyinyi ni roho ya Simba. Bila nyinyi hakuna Simba. Tutafanya nini na nyinyi? Cha kwanza ni kuhakikisha tunaboresha mawasiliano na nyinyi. Tutahakikisha tunawasikiliza, kwa sababu nyinyi ndio mko kule chini, nyinyi ndio mnaosikia. Tutatengeneza masikio ya kuwasikiliza. Tutakuja na kutengeneza mifumo mizuri ya kuwasikiliza. Tutaenda kuimarisha matawi sana. Tutajenga mfumo endelevu. Nilipokuwa nje, Azam wakaniuliza, sasa kama mkutano huu, chumba cha mkutano hiki ni kikubwa, wanachama wakaongezeka, mtafanya nini baadaye? Nikamwambia kwamba Simba haijawahi kushindwa kuwa wabunifu. Miaka ijayo, na wahakikisheni, tutafanya mkutano wa kiteknolojia kwa kushirikisha watu wote nchi nzima. Lakini jingine kubwa jamani, hakuna management wala bodi yetu itakayofanikiwa bila ushirikishwaji wenu na wa uhakika zaidi. Hili ni lengo na sehemu ya adidu za rejea za kazi yangu mimi. Lakini kwa kifupi, malengo ambayo mimi nimepewa kama adidu ya rejea ni nini? La kwanza ni kujenga timu imara yenye uwezo wa kushinda makombe. Mnataka tushinde. Hii ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili ni kujenga taasisi imara na endelevu. Taasisi imara na endelevu ni ile ambayo mimi nisipokuwepo, kwa kuna mtu mwingine mwenye uwezo, tunaita succession plan, lazima iwepo kwenye maeneo yote, na lengo hili ni muhimu sana kwetu sisi. Lakini kujenga chapa imara, tunaita brand, tunayo, lakini lengo letu sasa chapa hii tuongezee mapato zaidi. Lakini niwaambie kabisa, na ningependa kuonyesha picha Saleh Ahmed Ali, naomba hizo picha tuwaonyeshe. Lengo mojawapo la kulifanyia kazi kwa haraka ni kujenga hostel kwa ajili ya klabu yetu, sababu hili ni eneo ambalo gharama ni kubwa, na tutaonyesha picha zake ziko wapi hizo hapo. Nataka waonyeshe hapa hapa. Ningeweza kuziweka huku, lakini nikaona kwamba ziwe kubwa ili muweze kuziona. Naomba msogee sehemu ambayo wanaweza wakaiona. Lakini kingine ni kuvutia,
Ngoja kwanza.
watasogea, watapita hapo chini.
Sio. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Piteni hapo chini.
Yeah.
Geuka kule, sisi tumeona.
Sasa historia ya Simba iko hivi. Mzee Dalali alinunua uwanja wa Bunju, alianza ule mchakato. Mheshimiwa Rage akaja akaendeleza kutoka pale. Naomba usimame basi.
Uongozi huu na uliopita wameanza kuujenga, na naambieni ukuta ule ambao Mheshimiwa Makalla anausema umeshajengwa. Picha hii na maelezo yangu ni uthibitisho kwamba Simba tunasema na kutenda. Nadhani wote tumeona, nashukuru. Lakini lengo ni kupiga hatua zaidi kwenye uwanda wa Afrika na hata beyond Africa. Sijui kama tumemuelewa Manzoki. Manzoki ni mchezaji wa kawaida jamani? Anaweza akachezea klabu yoyote Afrika kubwa. Angalia aliyoyasema hapa kwa Simba. Hiyo ni statement muhimu sana.